Hello, mambo vipi? Karibu kwenye Lixer Media. Leo tunazungumzia story ambayo ina trend sana sasa hivi hapa nchini Kenya. Hii ni story ambayo inamhusisha Oga Obinna The Top mwenyewe. Kwa mujibu wa taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii muda huu ni kuwa Oga Obinna ameweza kupoteza zaidi ya subscribers 100,000 kwa muda mfupi sana. Wengi wakidai sababu ni kuonekana kama anaunga mkono serikali ya sasa, jambo ambalo limewakasirisha baadhi ya Wakenya vibaya sana. Lakini mambo yanazidi kuwa mazito zaidi baada ya Obinna kufichua kuwa alipigiwa simu na Rais wa Kenya William Ruto, ndipo kila kitu kikaanza kubadilika. Obinna alisema kuwa rais alimpongeza kwa kazi anafanya kusaidia vijana na akaahidi kupanga muda ili wakutane rasmi. Sasa hapo ndipo twist kubwa inaingia. Inasemekana Obinna alikuwa anapanga mpango wa kuandaa rematch kali sana kati ya maboksa wawili maarufu, Mbavu Destroyer na Majembe, na si mahali popote bali ni State House yenyewe. Ndiyo, rematch ya historia ikifanyika mbele ya rais. Lakini Wakenya wa mtandaoni hawakupokea wazo hili vizuri. Baadhi yao walikasirika wakisema kuwa State House si uwanja wa mapambano na entertainment haipaswi kuchanganywa na siasa. Hali hii imesababisha baadhi ya watu kuanza boycott dhidi ya Obinna, hali iliyochangia kupungua kwa subscribers wake kwa kasi kubwa. Baada ya presha hiyo, Obinna hakunyamaza. Alijibu wakosoaji wake vikali. Alisema kuwa wivu ndo unafanya baadhi ya watu wasitake hao maboksa wasaidike na kwamba watu wengine walikuwa wanawapa pesa kidogo sana, lakini sasa wanapinga nafasi kubwa. Pia alioji kama footballers walipewa pesa na haikuwa shida, mbona sasa imekuwa issue? Na kauli ya mwisho iliyoibua mjadala zaidi, alisema kuwa wengi wanaopiga kelele hawajawahi kubadilisha maisha ya mtu yoyote nchini Kenya, hata maisha yao wenyewe bado yanawachanganya. Sasa swali linabaki, je, Obinna alikuwa anajaribu kusaidia vijana na kuwapa platform kubwa zaidi, au hii ilikuwa ni hatua ya kuvuka mstari kwa kupeleka boxing hadi State House? Wewe unasemaje? Andika maoni yako hapo kwenye comment section. Pia usisahau kulike na kusubscribe kwa maudhui zaidi.